Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Baada ya siku ya jana kumtambulisha Mudathir Yahya, kiungo wa zamani wa Azam FC, leo Young Africans pia wameongeza mkataba wa nyota wao ambaye amekuwa na nafasi kubwa sana kwenye kikosi cha kwanza. Amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi hicho, hasa ambapo kile kikosi kilichukua ubingwa msimu uliopita, na msimu huu amekuwa pia na mwendelezo mzuri kwa sababu kiwango chake kimekuwa kikimvutia Mwalimu Nabi, na mara nyingi anapopanga kikosi chake basi mara nyingi jina lake huwa aliweki nje. Hapa namzungumzia daktari wa mpira, wao wanamuita hivyo, Khalid Aucho ambaye ameongeza mkataba mpaka mwaka 2025. Aucho alijiunga na Young Africans kwenye msimu wa mwaka 2020 2021 akitokea pale El Masaka ya nchini Misri na akasaini mkataba wa miaka miwili ambapo mkataba wake wa awali unamalizika mwishoni mwa msimu wa 2022 2023, nazungumzia Juni. Sasa Aucho ameongeza mkataba kusalia Young Africans mpaka mwaka 2025 Juni, ambapo mkataba wake ndio utakuwa unamalizika, na ikiwa kama labda atakuwa kwenye peak ya ziada zaidi au nzuri zaidi, basi Young Africans huenda wakamuongezea mkataba mwingine. Ikumbukwe pia msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally alishawahi kusema kuwa moja ya nyota ambao anatamani awaone wakicheza Simba Sport Club ni Khalid Aucho, kwa sababu mchezaji wake umekuwa ni bora sana, kwa sababu ukiangalia Young Africans namna ambavyo wanacheza na Khalid Aucho anavyocheza ni kwamba Yanga wanaposhambuliwa basi nguvu yao kubwa inakuwa kwa Khalid Aucho ambaye amekuwa akipoza mashambulizi kwa namna ambavyo anakaba, anatumia nguvu, ana block mipira ya wapinzani na kuwafanya Young Africans kurelax. Sasa ukiangalia kwenye msimu hii miwili Young Africans wamekuwa fiti sana kwenye eneo la kati. Pengine ni kutokana labda na ubora ambao wanao Khalid Aucho na namna ambavyo anacheza, na ndio maana Young Africans wamekuwa fiti sana kwenye eneo la kati. Na hata ukiangalia mipango ambayo Mwalimu Nabi anaipanga kwenye vikosi vyake vyote, iwe ni ugenini iwe nyumbani, basi jina la Khalid Aucho hata siku moja huwezi ukalikuta lipo nje. Sasa ndio hivyo, wananchi kama vile wanasherehekea kumbakisha Khalid Aucho mpaka mwaka 2025. Lakini sakata lingine la Faisal Salum pamoja na Young Africans bado linaendelea, ambapo ikumbukwe Januari 6 ndo siku ambapo shauri la Young Africans pamoja na Faisal Salum linakwenda kusikilizwa pale TFF kwenye kamati ya hadhi za wachezaji ya TFF, ambapo utatolewa mustakabali mzima. Je, nani yuko sahihi, nani ana makosa na nini kifanyike kwa ajili ya maslahi mapana ya soka la Tanzania. Na inasemekana kuwa tayari Faisal Salum yuko visiwani Zanzibar na enjoy zake tu, anasubiri ifike Januari 6 aende kusikiliza shauri lake, lakini si kama inavyoonekana kwenye mitandao yake kijamii kwamba yuko Dubai. Alishatoka Dubai, yuko zake Zanzibar, na picha za Mwanaspoti zimemuonyesha leo kwamba yupo kwenye club moja Zanzibar, ana enjoy zake tu, anakula bata tangia aondoke Young Africans. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Mimi ni Rider wa Game The Last Defender Scope Boy, that's my name. Unaweza kunicheki pia pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter, natumia Scope Boy. Bye bye.